Tukisonga mbele, mbunge wa Kanduyi John Makali amewarai wakazi wa Bungoma kuwa wenye subira na kuipa serikali ya kaunti ya Bungoma nafasi ya kuwahudumia. Alisema haya akiwa kwenye kanisa la King Jesus Faith Ministries Bungoma. Faith Ekoto na mengi zaidi.
Mbunge wa Kanduyi John Makali hivi leo akiwa katika kanisa la King Jesus Faith Ministries Bungoma aliwarai wakazi wa Bungoma wawe watulivu na wenye subira ili waweze kuipa serikali tawala ya kaunti ya Bungoma kuweza kuwashughulikia. Pia aliwarai wazazi kuwapeleka wanafunzi shuleni kwani kaunti ya Bungoma iliweza kupeana basari kwa wanafunzi na wote walioweza kukosa basari hiyo wawe utulivu kwani kutakuwa na basari ingine itakayokuja baadaye.
Sisi tunataka kusema ya kwamba tunasisitiza hasa sasa kabisa masomo ya watoto wetu, kwa sababu wanasema ya kwamba hatuna shamba, tuna kitu cha urithi cha kupea watoto wetu. Tusisitize tuwapatie masomo. Hatutaweza kulipia kama vile Bishop alivyosema, kwa tunajaribu kuzoea, hatutalipia wote. Tulitoa kidogo yenye ilipatikana. Tukuwe na subira, hata kama hukupata tutatafuta njia zingine. Tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma.
Mbunge huyo alizungumzia upanuzi wa barabara ya dual carriage ambayo imekuwa swala tata kwa muda mrefu kwani wakazi na wanabiashara wamelalamikia hali ngumu ya barabara hiyo. Alisema kuwa yeye pamoja na serikali tawala imetenga milioni 5 ili kuwezesha utengenezaji wa mfereji za barabara.
Kile ambacho tumesema tunataka kuanza kabisa, tutengeze drainages za kudirect maji yote ambayo yanatoka katika hii dual carriage. Tukishatengeza hizo drainages zote maji yaweze kupelekwa vizuri. Tumetafuta 5 million shillings ya kutengeza hiyo drainage ya hiyo barabara kwanza. Tutengeze drainage kwanza. Kwa sababu kama hatujatengeza drainage, tukiweka kitu chochote maji yote kikuja huko inaosha.
Akimaliza mazungumzo yake aliwarai wanabiashara walioathirika na bomoa bomoa mwezi uliopita wawe na subira na serikali ya kaunti na kuipa nafasi kuwahudumia na kukabiliana na matatizo ya kaunti hii.
Tuna changamoto nyingi sana, kuna changamoto nyingi sana wafanyabiashara hapa town, kuna changamoto nyingi sana. Kile tunataka kuomba watu wetu, sisi kama viongozi hatutaki kuzozana. Sisi tutakaa, sisi kama viongozi, we must look for solutions. Sisi tutakaa tujue wafanyabiashara wetu ambao wameathirika na ubomozi huu ambao ulikuwa hapa town, tujue tunafanya namna gani, because sisi pia kama viongozi we can't just come and begin also complaining.
Kiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Faith Ekutu.